12 na 13. Wafilipi sura ya pili mstari wa 12 na 13. Maandiko yanasema,
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
naamini ya kwamba hayo ni maneno ambayo umekuwa ukisoma mara nyingi sana. Mstari wa 13 unasema nini?
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Huyu ni Paulo ambaye anaandikia kanisa la Filipi, na wapendwa, mnafahamu ya kwamba Paulo Mungu alimtumia sana kama mjumbe au kama chombo cha kuwasilisha ujumbe wake kwa kanisa. Kanisa wakati lilipoanza lilikuwa na changamoto nyingi sana, na watu wengi walisikia kukata tamaa na kuvunjika moyo kwa sababu ya vile ugumu wa maisha ulivyokuwa. Watu wengi walikumbana na upinzani wa kila aina, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya watu kama akina Paulo. Paulo anasimama na anawapa watu matumaini kwa kuweza kuwahimiza kwamba ndiyo changamoto zipo na zitakuwepo, na akawaambia ndiyo anatambua ya kwamba wanakumbana na mambo ambayo waliokuwa wakikumbana, lakini kuna tumaini. Akawaambia ya kwamba lakini katika hayo yote kuna matumaini makubwa. Maneno haya ambayo anayezungumza kwa kanisa la Filipi, Paulo alikuwa mwenyewe anapitia changamoto kwa sababu alikuwa ndani ya gereza wakati huu alipoandika maneno haya. Wapendwa walikuwa wamevunjika moyo, wakaenda kumtembelea akiwa kwenye jela. Baada ya kuweza kuhubiri na kukemea pepo lililokuwa kwenye msichana kule kwenye streets, akapigwa na kusingiziwa uongo na akafungwa. Alikuwa ameumia, si kwa sababu ya dhambi alizokuwa amefanya, lakini kwa sababu ya vile alivyokuwa anamtumikia Bwana. Kwa hivyo Paulo hata kwake binafsi alikuwa na maswali ya kujiuliza, na kama angelifuata hisia za kibinadamu angelishuku kama kwamba Mungu kweli anampenda, kwa sababu amefanya wema, hajafanya mabaya, amehubiri na kukemea pepo na mtu amefunguliwa, anapigwa na anafungwa. Kama ni wewe na mimi, tungelimshuku kama kweli Mungu anawapenda watu wake na anaweza kuwalinda. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya Paulo. Paulo alijawa na imani katika Mungu na alijua ya kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anaruhusu kitendeke maishani ya mtu, ndani ya maisha ya mtu bila yeye kujua. Na Paulo alijua ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu huruhusu ndani ya maisha yetu ili ajitwalie utukufu. Na ili Mungu aonekane kuwa ni Mungu, lazima kuna mambo yatatendeka. So alipokuwa kwenye gereza, watu wakawa wanasema kama Paulo anaweza kufungwa, sasa sisi tutakuwa akina nani? Wakaenda kumtembelea huko gerezani wakiwa wamevunjika moyo, naye anawatia moyo. Kitabu cha Wafilipi ukisoma Ndicho ambacho kinaeleza furaha ya Paulo, na anawahimiza watu wafurahi katika Bwana. Kwa nini wafurahie mateso? La, wafurahi kwa sababu ya wokovu. Wafurahi kwa sababu wokovu ndiyo zawadi ya juu zaidi ambayo mwanadamu anaweza kupata. Ukiwa umeokoka, wapendwa, ukiwa umeokoka, haijalishi yale mambo ambayo utakumbana nayo, yanaweza kuonekana mabaya, yanaweza kuonekana ya kuangamiza, lakini kama umeokoka, kumbuka ya kwamba wokovu ni wana wa Mungu. Wokovu wameitanishwa na jina la Bwana. Wokovu wana uzima wa milele, ni wenyeji wa mbinguni, na wao hawako chini ya mamlaka ya shetani. Bwana asifiwe. Wale wameokoka, hata kama shetani atakutesa, lakini hana mamlaka juu yako. Anaweza kukutesa akidhani ya kwamba utaachilia Yesu ili uwe upande wake. Lakini ukijijua wewe ni nani, hata kama shetani atakutesa namna gani, utasimama kama Paulo. Paulo anamwambia shetani, kile ambacho unafanya katika maisha yangu hakibadilishi mambo yoyote. Watu wanaenda kumtembelea gerezani, anawaambia wapendwa, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema nini? Furahini. Hii sura ya pili anawaandikia Wakristo huko nje akiwaambia watu wa Mungu, mnateseka, mnapitia mambo mazito, jueni jambo hili, mfahamu jambo hili. Na akasema maneno haya ambayo nimeyasoma, ule mstari wa 12 anasema, wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwako na nyinyi tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwako, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu katika kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Paulo anasema nini wapendwa? Paulo anaambia watu hawa, Mkristo ni mtu ambaye anapaswa kuelewa mambo. Ni Mkristo ambaye hatakiwi kuishi kwa hali na kwa kusikia au kwa kuona. Anapaswa kujitambua na kujua yeye ni nani. Nimekwisha sema ya kwamba Mkristo ni mwana wa Mungu. Amepewa haki ya kuwa mrithi wa mambo ya Mungu. Yeye atakuwa mwenyeji wa Mungu pamoja na Mungu milele. So kile ambacho Mkristo anabaki nacho hapa duniani ni kuendelea kuishi kama Mkristo, kuendelea kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha haya. Maandiko yanasema ya kwamba Paulo alipokuwa amepelekwa kwenye gereza, hakuacha kuishi kama Mkristo kwa sababu ya shida. Hakuacha kufanya kazi yake ya utumishi na hata kuwaonya na kuwarekebisha watu kama mtumishi kwa sababu ya shida. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ndani ya gereza, gereza halikumzuilia kuwa mwana wa Mungu. Gereza halikuingilia uhusiano wake na Mungu. Milango ya gereza ilipokuwa imefungwa haikumzuilia yeye kuwa na uhusiano na Mungu. Na mtu mmoja akasema ya kwamba milango inaweza fungwa kila mahali, lakini Yesu ni mlango ambao hauwezi kufungwa. Haleluya. Revelation chapter 3 inasema mlango umekwisha kuwekwa mbele zako ambao hautafungwa na kitu chochote. Huzuni ya dunia hii, shida na magonjwa na ukosefu wa pesa na ukosefu wa ajira hautaweza Kufunga mlango ambao unaitwa Yesu. Yesu akasema in John chapter 10 ya kwamba yeye ni mlango wa kondoo zake. Yeye kondoo zake wataingia na watoke, na hakuna mtu atawazuilia. Mtu wa Mungu, nataka ujue hivi, haijalishi yale ambayo utakumbana nayo katika maisha. Na mimi siamini mambo haya ya kusema ya kwamba Mkristo hataona shida. Yesu alitukataza, alituambia ya kwamba kikombe ambacho mimi ninanywea, nanyi pia mtafanya nini? Mtanywea. Msalaba ambao mimi ninaubeba, nanyi mtafanya nini? Mtabeba. Kwa hivyo kama Yesu alidharauliwa, kama Yesu alitusiwa, kama Yesu alikosa akasikia njaa, kama Yesu alikumbana na watu hata wakamsaliti wakamuua, wewe na mimi tunaweza kuyapitia mambo haya. Lakini furaha yetu ni kwamba tumuige Yesu. Yesu alipokuwa hapa hakutishwa na jambo lolote. Yesu alijua ya kwamba wenyeji wake ni mbinguni. Ndio sababu hata watu walipokuwa wanajaribu kumuingilia hakushutuliwa na hali hiyo. Yeye aliishi kama mwana wa Mungu, na Biblia inasema baada ya kumaliza kazi akaenda kuwa pamoja na Baba milele. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie wewe unapoishi hapa duniani. Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu, jambo la kwanza. Pia kumbuka ya kwamba hali unayoipitia, hali ambayo utakutana nayo haina uwezo wa kukutenga na upendo wa Bwana. Haleluya. Haina uwezo wa kukuzuilia wewe kurithi. Neno la Mungu limesema hapo kufanya nini? Ku work out. Amua. Kiswahili inatumia neno hili, inasema katika ule mstari wa 12 ya kwamba basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi mimi nisipokuwapo, utimilizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimilizeni wokovu wenu. Kwa hiyo mchana wa leo nataka kukuhimiza mtu wa Mungu, timiliza wokovu wako. Work out your salvation. Nataka ujifunze kitu hapa. Biblia haijasema work for your salvation. Biblia haijasema wewe fanya kazi kwa ajili ya wokovu wako. Wokovu hakuna mtu awezaye kufanyia kazi. Wokovu hauwezi kufanya chochote ndio uokoke. Yesu alitufanyia kazi ya kuleta wokovu, akafa kwa msalaba kwa ajili yetu. So Jesus worked for our salvation. We cannot work for our salvation. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 9 na 10, maandiko yanasema ya kwamba hatuwezi kufanya kulipa ama kupeana chochote kwa wokovu, kwa sababu kama tungelifanya hivyo matajiri ndio wangeokoka na wale maskini hawangeokoka. Kwa hivyo wokovu ni wa bure, ni kipawa tunapewa na Mungu kwa sababu Mungu amefanyia kazi wokovu. Haleluya. Ashalipa deni ya wokovu. Kwa hivyo sisi hatufanyii kazi wokovu, lakini kile ambacho tunaambiwa hapa ni sisi tuweke wokovu kwenye kazi, tutumie wokovu, tutumie vipawa ambavyo Bwana ametupa kwa ajili ya wokovu. Wokovu unakupa nini kama wewe Mkristo? Wokovu unakuweka huru. Mwana akikuweka huru, wewe kuwa huru. Kwa hivyo kile Paulo anachosema hapa, ishi ukiwa huru. Work As a free person because salvation has set you free. Salvation gives you joy. So live a joyous person because salvation has worked for you. Bwana asifiwe sana. Wokovu unatufanyia kazi na sisi hatufanyii wokovu kazi. Wokovu unatufanyia kazi, kwa hivyo tuishi tukiwa tunafanya kazi ya wokovu. Mungu akusaidie wapendwa. Wokovu umefanya nini? Wokovu umekubadilisha. Ishi maisha yaliyobadilika. Asubuhi tumezungumza tukasema salvation transforms your life. Romans chapter 12. Salvation renews your life. Wokovu unakufanya upya. Ya kale yanapita, wewe unaishi maisha mapya. So, ni nini ambacho Paulo anasema? Weka maisha hayo mapya kwenye matendo. Utumikishe wokovu. Timiliza wokovu. Haleluya. Ishi kama wokovu, kwa sababu wokovu umekufanyia kazi. Wokovu kwa sababu umekutengeneza, ishi kama mtu aliyetengenezwa. Wokovu umekubadilisha, ishi kama mtu ambaye amebadilika. Lakini wapendwa, sometimes tunashangaa, wokovu ushakubadilisha, lakini wewe mwenyewe hautaki kubadilika. Unaishi kama mtu wa zamani. Roho ya mtu wa zamani bado iko. Walio wanaita mundu muhulu, mtu wa zamani. Roho ya ile mtu wa zamani ambaye ni ya ukoo, roho ambayo ni ya tabia za kweli. By the way, mtu akikuangalia anaonanga Mluya au Mjaluo au Kikuyu kwa sababu ya tabia zao, ama anaonanga mwokovu. Hii Mtiriki, hii Mmaragoli, anaonanga nani? Hii Mwisukha wa kupiga watu hii, anaonanga nani? Unajua Mwisukha akikwambia na kurumula kurumule, amekupiga wewe ambaye umeokoka. Wokovu umefanya nini na maishani mwako? Unauwekaje wokovu kwenye matendo? Biblia inasema ya kwamba Paulo akasema work out your salvation. Ukiwa miongoni mwa watu, ishi kama mwokovu, uweke wokovu kwenye matendo. Yakobo anasema ya kwamba imani ambayo haijawekwa kwenye matendo imekufa. Kwa hivyo mwokovu ambaye haishi kama mwokovu si mwokovu. Ndio watu wanapenda kuambia watu vile wameokoka. Asubuhi ya leo nimeokoka, asubuhi ya leo naenda mbinguni. Kwa nini unatuambia vile ambavyo unaenda? Sisi tuone ukienda. Haleluya. Sisi wenyewe tuseme mpendwa ako kwenda mbinguni, kwa sababu tunaona ameshika barabara. Lakini ukiona unatukumbusha huko kwenda mbinguni, ni kwa sababu uko kwa barabara ya kwenda kwingine.
Hallelujah.
Tunakuona kwa barabara alafu unasema wapendwa, msijali, ninaenda mbinguni. Kwa hii barabara, kwa hii njia, hapa mahali unaelekea ndio unaenda. Watu ambao wanaenda mbinguni, you don't talk about it, you live that kind of life. Na watu wanajua umeokoka. Haleluya. Yesu hakuenda akitangaza ya kwamba yeye ni Masihi. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliishi kama Masihi, watu wakasema this is the Messiah, kwa sababu ya vile alivyokuwa anaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika kijiji chako, work out your salvation. Ukiwa kwenye ofisi, work out your salvation. Watu waseme this person must be a believer, this person must be a Christian. No wonder ndio watu hawaulizangi hata mahali unaenda kanisa, kwa sababu hata wewe si mtu wa kanisa. Tabia yako si ya mtu ya nini? Ya kanisa. Nikuulize tu directly, watu wanakuulizanga mahali unaenda kanisa? Kwa sababu kanisa, huyu ni mtu wa kanisa huyu. Jana vile ambavyo Alinileta leta, vile alinileta leta. Huyu mtu ni wa kanisa huyu. Jana vile ambavyo alinikoni, vile alinikoni kwa soko. Huyu mtu ni wa kanisa huyu. Huyu mtu aliyenidanganya akaniambia ya kwamba nipe sukari, wageni wako kwa nyumba, ninakuletea jioni hii hii, na imegonga mwezi. Hii mtu ni ya kanisa. Mtu wa kanisa, wapendwa, unaishi kama vile Kristo ameleta mabadiliko katika maisha yako. If salvation has worked for you, then you must work out that salvation. Wewe uiweke uokovu ndani ya nini? Ya matendo. Yesu akasema in the book of Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 verse 16, akasema ya kwamba let your light shine. Nuru yenu iangaze, sio iangaze mbinguni. Mstari unasema nuru yenu iangaze mbele za watu hapa duniani. Let your light shine because the light has come. Kama Yesu ameangaza ndani mwako, basi angaza. Hii bulb iko hapa, wakati tu umeme unaingia ndani, inatakana hiyo ikiwaka. Wewe kama Yesu amefanya kazi katika maisha yako, ishia wokovu. Ishi kama mwokovu. Watu waone Yesu ndani yako. Watu waseme ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, ana tabia za Mungu. Nashukuru Mungu, watu kama akina Petro walijaribu kudeny Yesu, lakini watu wakasema, you talk like Jesus, you walk like him, you resemble him. Kwa hivyo huwezi hapa. Unakumbuka ile kesi ya Petro akiwa kwenye chumba akiwa anaota moto, amejificha ya kwamba yeye hajui Yesu na hajajuana na Yesu. Mwanamke mmoja akazunguka hivi akasema, Petro, si wewe ndiyo yule ambaye umekuanga na Yesu? Petro akasema, achana na mimi, mimi sijui hiyo maneno. Huyo mama akasema, hata kweli, hata sura yako si ni ile? Akasema si hapana. Akatoka hapo akaenda kukalia upande ule mwingine. Yule mama naye pia akitembea akarudi tena akarudia story, akasema, mzee, ukweli tu kabisa, kubali. Kubali wewe ni ulikuwa na nani? Ni Yesu. Hata tu style yako ya kuongea unafanana tu na yule alikuwa na nani? Na Yesu. Akakataa. Tena akarudi upande mwingine. Na mara ya tatu ati yule msichana huyo mama alipomtaja alikasirika sana. Na akasema, una nini na mimi? Mbona umeniandama? Mama huyo akamwambia, sina kitu na wewe, ni kufanana na mtu aliyetembea na Yesu ndio inanisumbua tu, kwa sababu sikubali kile unaniambia. Wewe ulikuwa na Yesu. Ikabidi Petro hata atoroke kutoka hapo, kwa sababu alikuwa ameandamwa, anafanana na Yesu, tabia yake na kila kitu anafanana na Yesu. Mungu atusaidie wapendwa, ili mahali popote unapoingia Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini wewe watu ambao unaishi na wao, majirani, wanajuanga wewe ni wa Yesu, wanajuanga wewe ni mtu ambaye unampenda Yesu. Watajuaje? Ni lazima iwe inaonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi, Paulo anasema shughulikia ama weka wokovu katika matendo yako, katika matendo, akimaanisha hivi, akimaanisha kwa hawa wapendwa ya kwamba fanya lolote lile ambalo unaloweza kufanya wokovu kuonekana, uonyeshe wokovu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, Paulo anazungumzia maneno yanayofanana na haya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Paulo, alikuwa mwalimu mzuri ambaye ametusaidia sana katika miaka hii yetu.
Wakati ambapo tuna changamoto za kila aina. Wagalatia 5 mstari wa 17, huyu mtu wa Mungu anasema maneno haya: kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi mbili zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Katika maisha yetu wapendwa, roho na mwili vinabishana. Roho ingetaka ama roho angetaka ya kwamba wewe utende mapenzi ya Mungu, ukamdhihirishe Mungu, lakini mwili nao unakufanya ufanye mapenzi yako ya mwili. Na wengi wetu tumeruhusu mwili umeshinda uwezo wa roho, kwa sababu ni sisi tumepewa ruhusa ya kuruhusu ni nani atatawala. Bwana asifiwe. Sio roho ameshindwa, lakini sisi tumeruhusu roho awe nyuma na tumeweka mbele mambo ya mwili. Mambo ya mwili ndio watu wanajua. Wanajua vile ambavyo wewe ni mcheshi, unapenda kuchekesha watu. Watu wanajua vile ambavyo wewe ni mfanyabiashara hodari. Watu wanajua vile ambavyo wewe ni hodari katika mambo mbalimbali, mambo ya mwili. Lakini wewe ambaye umeokoka, watu wamekujua wewe kama ni nani, umeonyesha wokovu namna gani. Mungu atusaidie roho apate uwezo juu ya maisha yetu kuliko mwili, ili matendo ya roho yaonekane. Wagalatia inasema ya kwamba matendo ya mwili ni wazi. Chapter 5 verse 19. Matendo ya mwili ni wazi, inajulikana. Mwili ukikutawala tutajua. Na by the way, unajua tunapendaga kunyamaza ili mtu asijue. Umewahi kuona wapendwa hapa kanisani ama mahali popote hawasemi lolote? Ukimuuliza anasema ya ndio, hasemi chochote. Kwa nini? Amechunga ulimi wake usimsaliti. Kwa sababu ulimi unaweza kusema kile ambacho hataki kiseme. Kwa hivyo angalia mwenzako kama anapenda kunyamaza sana, jaribu chochea yeye ili azungumze. Kwa sababu akizungumza ndio utamjua. Umewahi kusikia hata mpendwa amekaa na yeye siku nyingi, alafu anasema leo ndio utanijua. Alafu unashangaa, kumbe sikujuagi. Hii muda wote sijakujua. Hata mke wako au mume wako mumekaa miaka kadhaa, anasema basi leo ndio utanijua. Kumbe sikujuagi. Kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu huwa wanaacha mwili wakati mwingine kutawala, na mwili ukitawala unatoa kila kitu cha mwili. Ukiruhusu mwili wako uanze kukutawala, uanze sasa ku take over, utashangaa mambo yenye yatatoka kwenye maisha yako, kwa sababu matendo ya mwili iko wazi. Chuki, unachukia mtu mpaka unashindwa kulala. Umechukia yeye mpaka anasimama kwa kifua. Ukijaribu kujifunika blanketi hivi unasikia uzito yake, unaamuka kwenda kunywa maji. Hey, kwa sababu gani? Uchuki na uzito ambao uko naye. Yeye amelala huko kwake, hata hayuko hapa, lakini umembeba kwa kifua mpaka unataka kupasuka. Matendo ya mwili ni dhahiri: chuki, masengenyo, fitina. Hauongeangi kwa mambo yoyote, lakini kwa maneno ya watu ndio unajua kuongea kabisa. Siku hizi mnaenda mtoni na ndoo kama zamani. Ile ya zamani nilikuwa najua wanawake wakienda mtoni ndio wanarekulana, ana ambiana maneno. Lakini siku hizi iko simu, unarekulana kwa simu. Mtu hapo nyumbani unarushia yeye maneno. Breaking news. Mambo ambayo Ni kusurprise. Na anakuambia maneno ya mwenzake ambayo wewe hata haujauliza na hutaki kujua, lakini kwa sababu amerusha kwa mtandao, wewe ushapokea. Lakini ukingoja miaka yote usikie amerusha ujumbe wa Yesu, hakuna. Naangaliaga kwa mitandao yenye watu tuko ndani, unasikiaga wanaongeaga mambo ya Yesu, lakini wakati ambapo kuna fitina imetokea, utaona kila mtu ako active, ako kuongea. Do you have this? Hiyo ni nayo. Na mambo ya watu, mambo mengi, lakini mambo ya Mungu hakuna. Kwa nini? Ni kwa sababu mwili ndio unatawala. Ndio Paulo akasema, wapendwa, mwili ukianza kukutawala hautatenda mapenzi ya Bwana. Mwili ukikutawala utatenda mapenzi ya mwili. Ndio utakuta even in our church, badala ya watu kubarikiana na kuambiana mambo ya baraka, ni masengenyo na chuki. Wazee wanachukianaga kwa sababu ya nini? Wamama ndio najua wanachukianaga tu kwa sababu hata ya nguo, kwa sababu hata ya nywele, kwa sababu ya vile ambavyo ameonekana. Mwingine ni smart kuliko wewe, alafu unasema ni bure, hata kwanza yake ni ovyo. Na wazee ni nini? Wazee nao pia wako na yao, si ndio? Mtu anachukia mtu bure kwa sababu ya kile ambacho ameona, pengine ni kagari au pengine ni kapikipiki au pengine ni kashamba au pengine ni kanyumba. Mnapita hapo unakuta mwenzako ameshajenga kanyumba, unasema kwanza hii ni bure. Huyu mtu sijui hata alitoka dunia gani. Hii ni nyumba ya kujenga hii. Mungu wa mbinguni atusaidie ya kwamba ili tuufanyie kazi wokovu wetu. Ndani yetu kutoke tunda la wokovu ambalo ni tunda la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amechukua nafasi na wala si mwili. Katika kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 25, Hebrews 7 verse 25, mwandishi wa hii kitabu anatuambia kitu hapa ambacho nataka tuangalie kidogo. Waebrania 7 mstari wa 25 anasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Huyu ni nani? Ni yule kuhani mkuu ambaye ni Yesu. Yesu anaweza kutuokoa kabisa. Anaweza wa kutuokoa kabisa. Wewe ambaye unayemjia, maana yeye yuko hai siku zote na anakuombea. Maombi yangu na maombi yako iwe kwamba Bwana atuokoe kabisa. Mwambie mtu aliye karibu na wewe, akuokoe kabisa. Yesu akuokoe kabisa. Kabisa. Kabisa, wewe uokoke. Ili kwamba ndani yako utoe nini? Wokovu. Na matunda ya wokovu yako, una furaha, unafurahi siku zote. Una amani na watu wote. Unawajali watu wengine kuliko vile ambavyo unavyojijali. Una mzigo na watu. Lakini matendo ya mwili ni ya ubinafsi. Matendo ya mwili inatuongoza kwa dhambi. Roho wa Bwana atujaze ili kwamba ndani yetu atutawale, tutende mapenzi ya Bwana na mambo ya mwili yasiwe yanatutawala. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, nataka kumalizia. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, mtu wa Mungu anasema hivi, 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Anasema, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, Ni jengo la Mungu. Aliyeokoka ni mfanyikazi pamoja na Mungu, ni shamba la Mungu na pia ni jengo la Mungu. Anatakana kuwa connected with God. Mtu aliyeokoka. Wokovu si kubatizwa, na wokovu si kuvaa nguo nyeupe, na wokovu si kuwa ndani ya jengo kama hili, kwa sababu hata kwa ile devil worshippers wanakuanga na majengo. By the way, hata kwa mganga si anakuanga kwa nyumba. Kwa hivyo kuwa ndani ya nyumba hakukufanyi wewe uwe mwokovu. Wewe kuwa pamoja na Mungu, umejipeana kama dhabihu iliyo hai. Tulisema hivyo asubuhi. Kuokoka ni kujitoa, unajipeana, unajiachilia mikononi mwa Mungu, alafu Mungu anakubadilisha. Akisha kubadilisha, amekutransform, unaanza kuishi kiumbe kipya. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ambayo inasema ya kwamba ukimwamini Yesu, maisha yako ya zamani yanafanya nini? Yanaisha. Mtu mchoyo ambaye ni ya urithi wa jamii inaisha. Uluya na Ujaluo na Ukikuyu na Ukamba na hiyo kabila zingine zote inafanya nini? Inaisha. Unakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini ukipita wanasema Mkamba ingine anakaanga hapo, Mkamba ingine. Hawapendwa, hiyo jina si yako. Mtu aliyeokoka. Mluya ingine anakaanga hapo chini, mara goli ingine. You see, hiyo si haitakani kuwa yako. Kwa sababu wewe uliokoka hutakani kudhihirisha kabila lako, unatakana kudhihirisha mambo ya wokovu. Wako badala ya kusema ya kwamba Mtiriki ingine au Mjaluo ingine, waseme muokovu ingine. Mkristo ingine anakaanga hapo chini. Mungu atusaidie tuweze kufika kiwango hicho. Haleluya. Watu wasijue jina lako, lakini wajue ni mtu wa Mungu anakuanga hapo. Watu wasijue kabila lako, lakini watu wajue ya kwamba mtu wa Mungu ako hapo. Unakuta hata tumeokoka, lakini tunatafutaka kanisa ya watu wa kabila letu. Unaenda huko sehemu za majuu, huko sehemu za majuu unakuta Waluya wametafutana kwa the whole city mpaka wako kwa one church. Wametoka all directions, wako mahali pamoja, wanaingianga hapo londa londa wala londa Yesu. Sasa unajua, unashangaa hii kitu gani? Hii kitu gani? Is this the church? Ama hii ni klabu ya Waluya? Wapendwa, uokovu si kufuata watu ambao wanatoka kwenu. Wokovu ni kuishi kama vile Kristo amekubadilisha, kama mwana wa Mungu, kama mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Maisha ya kale yamepita, anadhihirisha maisha mapya, anaishi kama nuru, anaishi kama chumvi. Hii ndio Paulo anasema work out your salvation. Bwana asifiwe. Mimi naomba sana Mungu anisaidie. Najaribu kujitahidi. Watu nikisikia mtu akisema nilifikiri wewe ni Mkikuyu, ai, ninafurahia sana. Ninafurahia sana. Kwa sababu najaribu kuondoa uluya. Niishi kama nani? Yesu. Mtu kukuona tu unafanana Mluya kwa sababu ya tabia zako ni mbaya. Sisemi kuwa Mluya ni mbaya, kwa sababu huwezi fanya chochote kubadilisha. Lakini kuishi tu style ya Mluya mpaka mtu anaona Uluya ndani ya uso hata kabla hujasema. Hapana. Tuishi kama watoto wa nani? Wa Mungu. Watu waone Ukristo ndani ya nini? Ya maisha yetu, na itakuwa baraka kubwa sana. Paulo anaposema ya kwamba work out your salvation with trembling, anamaani asemi ya kwamba ogopa Mungu, lakini kile anachosema ni kwamba heshimu nani? Mungu.
Na kumdhamini Mungu, kwa sababu bila yeye, wapendwa, hatungeweza chochote. Bila yeye sisi tungekuwa tu watu wa kawaida. Mimi naangalianga katika jamii ambayo nilitoka ya baba zangu, kama ningekuwa kweli ni Mluhya tu ya kawaida, ningekuwa mlevi mbaya sana. Kwa sababu kwetu huko ni walevi mbaya sana. Na ninaomba Mungu anisaidie tu, kwa sababu hii roho zingine mahali tulitokanga ni mbaya. Wengine hata tumeokoka wapendwa, lakini bado tumeshikwa na roho. Unasemanga kwetu sisi mtu akufangi na mke mmoja, at least mpaka uongezeko ya pili ndio ukuwe mwanaume kamili, na unaanza kujisifu ati kwetu. Tabia mbaya kabisa. Watu wanashindwa hata mmoja watapeleka wapi? Wewe unataka ingine ya pili ufanye nini? Wewe ni mtu mbaya. Wewe ni mtu mbaya. Wewe niambie kabisa, kama wewe kabisa unajali mke wako na unamshughulikia, ungetaka kuongeza ingine? Ni gharama. Mtu alisema mwanamke ni gharama bwana. Sasa huwezi kutaka kuongeza gharama. Ukiona mtu wa tabia hii ana roho nyingine mbaya. Wanaume si mnaelewa, wakati mwingine hata unasikianga mtu mwingine akuchukulia akaekwa na yeye kidogo, kwa sababu pressure imekuwa mingi. Pressure imekuwa mingi. Lakini sasa mwingine anasikia ati aongeze ingine ya pili, ya tatu. Wewe una akili gani? Yesu atukomboe, Yesu atusafishe, Yesu atufanye kuwa vyombo vyake ili kwamba tumletee utukufu. Namaliza kwa kusema tunaweza tu kufanyisha wokovu kazi wakati ambapo tunapoamini na kuishi kwa hiyo imani. Kwa sababu kazi ya Mungu haifanywi kwa mwili, inafanywa kwa imani. So put into action what you believe.
Hallelujah.
That is working your salvation. Weka kwenye matendo kile ambacho unafanya nini? Unaamini. Na imani huja kwa kusikia neno la nani? Mungu. Sikia neno la Mungu kwa makini. Fuatilia. Mambo ya Mungu wakati mwingine ni ujinga, lakini ni vizuri kuyashika kwa sababu yatakufanya uishi kwa imani. Na ukiishi kwa imani, sasa unaweza kuishi ukiufanyia wokovu kazi, naye Bwana atabariki maisha yako. Nataka tuombe na tumwambie Mungu ya kwamba tunataka wokovu wetu uonekane. Tunataka Mungu wokovu na kazi ya wokovu uliofanya ndani yetu tuidhihirishe, tuionyeshe katika ulimwengu. Watu wasikie ya kwamba kuokoka ni kitu kizuri kwa sababu ndani yetu wokovu unatoka. Haleluya. Watu wanaona matendo yenye wokovu, wanaona vile kazi ya msalaba imeleta mabadiliko katika maisha yako. Watoto wako, jamii yako, mke wako, mume wako, na watu wale ambao ni marafiki, wafanyikazi wenzako, yaani kila mtu ambaye unashirikiana naye aseme kweli wokovu umefanya kazi, kwa sababu tunauona. Lakini kama watu wanashuku kama uliokoka kwa sababu ya vile unakaanga, unanyamaza, na siku ile unapasuka, ukianza kuongea mpaka watu wanakimbia, kwa sababu unamwaga yote ambayo umezuilia siku nyingi. Mungu atusaidie ya kwamba ndani yetu kutoke chemchemi ya uzima, kwa sababu Yesu ametusafisha. Tuombe mbele za Bwana. Nataka kila mmoja uangalie maisha yako. Wewe umejitolea namna gani katika masuala haya ya wokovu? Ndani yako unafanya nini kabisa ambacho wewe unaweza kujisifu ya kwamba Yesu alifanya kazi ndani ya maisha yako? Ni nini unaweza simama useme ya kwamba for sure God, you have worked in my life. God, you have transformed my life. God, you have given me a new life. God, I am a testimony that you changed life. Ni nini hicho ambacho unaweza simama leo hii watu wakisimama waongee kuhusu wewe, watasema wanaona nini?
Anisaidie na Mungu akusaidie kwamba wakati huu mwili na roho vinapopigana, tufungulie roho nafasi, tufungulie roho nafasi, atujaze na tunda la Roho ndani yetu, kutoke upendo ndani yetu, kutoke amani ndani yetu, kutoke furaha ndani yetu, kutoke mambo ya ukarimu na mambo mengi yanayofanana na hayo, ili Bwana ajitwalie utukufu tunapoishi katika ulimwengu wa leo. Na tumwambie Bwana, tuondolee hii mwili, tuondolee hii mambo ya mwili kututawala, na Bwana atatusaidia katika maisha yetu. Hallelujah. God minister to our hearts, O Lord. Baba, tunaomba kutana nasi, nena na mioyo yetu, badilisha hali yetu, turekebishe Bwana, tufanye vyombo ambavyo vinavyokubalika, nawe ujitwalie utukufu kwa sababu wewe ni Jehova. Pokea sifa Yesu. Uko hapa unasema, mchungaji, nahitaji maombi yako. Nasikia kuna kitu Mungu ananizungumzia, nataka kuchukua hatua. Sitaki kujua ni nini hicho ambacho unataka kuchukua hatua kwacho, lakini unasikia ndani ya moyo wako kwamba Mungu amekuzungumzia na unahitaji kuchukua hatua. Hebu nione mkono wako, nataka kuomba pamoja nao. Bwana ni lazima atushughulikie. Haleluya. Bwana anaona hiyo mikono ambayo inanyoshwa, nami nataka kuomba sasa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, unatujua kuliko mwanadamu yeyote, unajua hali yetu. Wengine wetu tunang'ang'ana sana, maisha ya wokovu tunapigana nayo sana. Mwili umeanza kuzidi mambo ya roho, na tunaingia hata mambo ambayo hatupendi, kwa sababu mwili umezidi nguvu roho. Bwana, tunaomba mchana wa leo, wapendwa ambao wanahitaji na wanachukua hatua fulani katika maisha yao, naomba Bwana uwatembelee mchana wa leo. Naomba Bwana uwashike mkono, naomba uwapiganie, washinde kila kitu ambacho kinataka kuwarejesha nyuma, kila kitu ambacho ni mzigo katika maisha yao waondolee Baba, wasimamishe katika mwamba na katika uthabiti wa maisha. Nawe Bwana utajitwalia utukufu kwa sababu unastahili. Asante kwa kunena nasi na asante Bwana kwa kuendelea kutushauri.